Mgeni wetu amefika, yuko hapa ndani ya studio.
No.
Ni wewe Shamsa ndo unamkaribisha, not me.
Ni mimi. Thank you kwa fursa ya kuweza kumkaribisha mgeni wetu ambaye si mgeni tena, ashakuwa mwenyeji because this is the second time we get to host him. We really value his knowledge and intel when it comes to dissecting and digressing things about the nation. Na si mwingine ila ni Shabani Mwalimu. Yeye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. So ni mtu ambaye amevalia different hats, and we usually like to hear his inputs about what is happening. Especially right now, there's so much going on in the country, and we thought, let's summon him and see what he thinks. So karibu sana mwalimu.
Asante, and I thank you for your compliment.
Karibu.
It is draining but rewarding. Alhamdulillah.
Okay.
Nashukuru sana, and I'm becoming as you have put, I'm a family member right now.
100%.
So Waswahili wanasema mnaupiga mwingi. Naam.
Okay.
Karibu sana.
Yes sir.
Haya, karibu.
Asante.
Tunaanzia sehemu ambayo kwamba hata wewe nafikiri itakuchekesha. Hii yani kwa sekunde
Wanaita urojo Kiswahili. Naam.
huo, yani mahali ambapo sipo palengwa, lakini tuanzie hapo.
Naam.
Aka kauvumi kwa utaalamu wako wa kidini na sasa wa kijamii, tunachanganya tukisonga.
Yes. Naam.
Aka kauvumi ka sehemu nyeti.
Yes. Hakuna kitu ambacho kinaogopewa zaidi kama the fear that mtu anayo yeye mwenyewe. And I think this is Franklin Bett alisema maneno haya kwamba there is nothing that is more fearful than the fear itself that you have. Kwa hivyo hizi habari kama zipo, mimi siwezi kuzikanusha wala siwezi kuzikubali moja kwa moja, lakini tuna vyombo vya usalama vya kuverify hivi vitu. So vyombo vya usalama vitakuwa na dori ya kuondosha ile fear, kwa sababu fear kitaalamu peke yake inaleta matatizo ya kimwili. Kwa hivyo nadhani nchi na wahusika wa afya, nchi na wataalamu wa masuala haya, nadhani serikali should weigh in and try to look the way forward, because I understand and I acknowledge that there's a total fear within the society. People wanasema sasa ukipigiwa simu sijui nini, sasa itakuwa mitihani, sasa itakuwa tusalimiane tena, unajua itakuwa mtihani.
Kiguswa bega.
Hata simu hatushiki because you just never know.
Sasa unaona, lakini I look at it in a different way. When you are any event, we have to ask ourselves, cui bono, who is benefiting from that situation? Ushanielewa? This is my head is aching now trying to look at who is benefiting from this situation. Hii fear ya nini? Kwa sababu inasemekana ilianza Tanzania, sijui nini ikaja kama ni ushirikina, sijui nini. Sasa more questions actually, but I think tutajua itakavyokuwa, kitaeleweka yani kwa kifupi. Lakini tu fear, my advice will be we should not be part of spreading the fear. Kama wakati wa corona, corona ilikuwa sasa ikachapa watu ni waoga sijui nini. Nadhani ni muhimu serikali iingilie kati kama nilivyosema, kuhakikisha kwamba kuna hiyo fear inaondoka, kisha kuleta wataalamu na kueleza hii hali ni vipi, na kama kuna hizo Africa, unajua this is Africa and Africa believe in what called magic. So I think the steps actually should be taken also for those ambao wanakuwa ni suspect katika mambo haya.
Okay, hiyo ilikuwa tu ni kwa kidogo. Now, kongamano la walimu, kabla Shamsa I interject, kongamano la walimu liko hapa hapa.
Naam. Yes.
Ni kawaida kwa Mombasa, yani imekuwa ni ukawaida yake.
Naam. Ndio.
Wako hapa Mombasa, na jana kwenye taarifa yao ya kwanza kuna wale ambao kwamba wameweza kupendekeza, najua linafunguliwa leo rasmi, lakini jana walikuwepo na wakazungumza. Kuna baadhi ya wale ambao kwamba wamependekeza kwamba kama adhabu, manake viboko vilitolewa, adhabu nyingine pia nazo zimepunguzwa,
The corporal punishment, naam.
kwamba mwanafunzi yoyote atakayepatikana kwamba ametekeleza uhuni na uhaini na vitu kama hivyo, kwa sababu huwa most vinafanyika muhula wa pili, basi azuiliwe kutofanya mtihani wake wa mwisho ili iwe funzo kwake aufanye tena mwaka wa baadaye au miaka
Uhuni na nini, naam. Naam.
Ya baadaye.
Ya baadaye.
ya baadaye.
Naam.
Hiyo adhabu kwako inakaaje?
Salim, hili ni suluhisho la kukurupuka. Ushanielewa?
Na hii ni crisis sana katika jamii yetu kwamba we are not looking at the core, I mean the really problem, the root cause of the problem itself. What we're looking is just having to dissolve a matter ambayo ile swala hatujaangalia na ako address the ile the elephant in the room. Kiboko kilikuweko katika shule kwa mfano miaka ya nyuma, kisha baadaye kikaondolewa. Mimi nahisi kwamba lao tungeliangalia ili swala kwa umakini, kwa kuangalia kile kiini hasa cha kuwa na hiyo thagari katika mashule yetu, kwa sababu this is not the first incident. I think we have been, it's a recurring phenomena. Ushanipata? For decades actually we have been facing this issue. But my concern is why don't we learn from the past mistakes, from the past tragedies? Kwa nini tunakurupuka baada ya kwamba mambo yashaharibika?
No. Yashatokea.
So I think we need to teach ourselves ile hali ya kutatua matatizo kabla hayaja kuwa magnified, makubwa hivyo.
Makubwa.
Na hizi ndizo suluhisho za trial and guesswork. Unapomzuia mwanafunzi asifanye mtihani, wakati mwingine pia watu watakwenda kotini, unamzuia mwanafunzi wangu, mtoto wangu kwa nini asifanye mtihani? Ni haki yake.
Kweli.
Ushanielewa? So in my opinion, I think when we want to curb this problem, we have to reflect ourselves as a society. Where have we gone mess? In my opinion, I think this issue is related with three parts. Number one is parenthood. Tumekosea sisi kama wazazi. Tunawalea watoto leo kama mayai. Ni lazima ni ukweli mchungu. Si kama vile zamani, Salim, kwamba mimi nikikosea baba au mjomba au shangazi, nitapigwa na shangazi, kisha nikirudi nyumbani nitapigwa na baba.
Ndio. Ukapigwe na baba.
Yani the whole community, the whole society, you understand? Because a child should be looked kwamba tunamwangalia kwamba awe ni productive for the society, not for mimi kama mzazi peke yake. So hapa tumefeli kama wazazi.
Ndio.
Then after that we tuna maswala sasa ya the so called double income. I'll explain this. Double income is whereby I have a wife, naye anatoka kazi, anaenda kazini na mimi naenda kazini. So we don't have ample time to look after our kids. You understand? So hatuwezi kuwamonitor wale watoto na hatuwezi kujua ni vipi. Then after that, katika hatuna ile sense of responsibility, yani hatuna masuala ya kuwalea wale watoto kimaadili. Kama mimi Shabani na mtoto wangu, na jukumu langu kama baba ni mlee huyu mtoto. Tunaachilia sasa mamaids, wakati mwingine pia tunawapeleka shule. Sasa unasikia msemo kwamba afadhali hizo shule zisifungwe. They call it holiday stress. Holiday stress means that okay, tunawaona wale watoto ni burden. So Salimu, wewe ni mwalimu, afadhali kwa nini hizo shule zisifungwe?
Zifungwe.
Sasa sisi kama wazazi, no. Then kuna maswala ya institutional crisis also.
Yes.
Unapopeleka mtoto wako shule ama taasisi yote ya elimu, ni jukumu la ile taasisi sasa kwamba imechukua trust. Ushanipata kwamba sasa mtoto wa Salimu yuko hapa, wewe kama ni principal au headmaster, you have to take your full responsibility because huyu ni si mtoto sasa, ni mtoto kweli wangu, lakini maadamu ameingia katika institution yako, lazima ufanye mambo ya care, yani uhakikishe kwamba kuna ulezi mzuri. Lakini pia la tatu ni sasa uongozi. Mtoto unampeleka shule, ile shule je, imezingatia ma safety measures?
Okay.
Unaona? Je, kwa mfano ikitokea hizo tragedies kama fire tragedies na mengine kama haya, je, kweli kuna mtu alitepetea katika ujenzi wa shule, hakuangalia labda masala ya usalama na mengine kama haya? Kwa hivyo kila mmoja hapa ana jukumu, unaona.
Ana sehemu yake.
Lakini jukumu zaidi hapa ni society, the ideas and the culture that we are brought up. Today we are driven by different values, kwa sababu tuna yani vichwa vya watu leo, kuna ile mindset infrastructure kwamba mtoto leo analelewa kwa Google.
So kila kitu yeye ana copy pale na nini without any guidance. Kwa hivyo inakuwa sasa mtoto anakuwa exposed katika mazingira kama haya.
No, I don't want to ask this question because we're going to be breaking for Tone la Spoti, so I'm going to stick on this side. The other week we were having a conversation and asking about the thoughts of people when it comes to caning children.
Yes.
What are your thoughts on that?
Caning, I think, in my opinion, I think this is not a debate. It shouldn't be a debate. Caning should be established. But lazima tuangalie caning kama kumtia adabu tu, si kuwa na extent kwamba mpaka umuumize yule mtoto.
Okay.
Ushanielewa? Mtoto hupigwa kutiwa adabu, hapigwi kwa maana kwamba umemuumiza mpaka physically, sasa umemtorture na nini, mambo kama haya itakuwa, lakini caning should be there.
No. So, okay.
This is my opinion, unaona, na si haramu wala si dhambi hili katika society yoyote, unaona, iwe pale, lakini iwe kwa njia ya kumtia adabu.
No. Adabu.
Lakini vile vile tuende sambamba na mazingira, kwa sababu mtoto kama anakosea adabu, where is the problem? Pengine inakuwa ni society yenyewe imeharibika. So if we have what we call moral decadence in the whole society, then hiyo environment yenyewe tayari ina generate watu kama hawa. So I think also we have to focus on the environment itself, which is what kind of environment are we really bringing up our children? So if we can be able to create that conducive atmosphere, conducive environment, friendly environment for our kids, then I think we'll be successful in trying to kuweka maadili kabla hatuja kanini kiboko.
All right, so we're going to go to Tone la Spoti and then we'll come tackle the finance bill and what is just about to happen on the 25th.
Okay. We, hao watu wangu watone. Hey, hey. Hamna,
All right, so maybe I can go ahead and ask the question.
Twenzetu, we twende, twenzetu.
Yeah, and then we'll break, do the tone, and then he can answer.
Okay.
So we know that we're gearing up to have demonstrations on the 25th. We've had people...
So we are moving to a finance bill now.
Yes, we are.
Yes.
We're taking a move from the schools. We do understand that people had gone to the police station and requested that they're planning to have these demonstrations in order to remember the lives we've lost during the 2024 anti-finance bill demonstrations. And there has been a lot of heat, especially from the top officials. There is the opposition and the government claiming. The opposition is like, we have to go to the streets and get this done. But the government is like, we're not going to stand by and look at people, losing a lot of their mali and a lot of lives.
Yes.
So you properties and everything.
Properties and it.
So you wonder, from your perspective, do you think we should take to the streets in order to remember these people?
Yes.
Or are there other means for us to remember them without going to the streets?
I think we should be very sincere enough. We made to believe that we are living, we are believing in a constitutional world, that we really respect the constitution. Now, if you look at the, I'm not a legal expert, but I think the constitution stipulates the rights of any citizens to come to the street, and maybe he deserves that right to be heard. Kama ana haki yake azungumze, but lazima pia kuangaliwa usalama. Lakini the question will be now, why do we have that fear of destruction of properties in every protest? In my opinion, I think this is another message that is being sent to the government that, look, we have a problem, economic problems.
Right.
We are facing hardships in the economy. So we have got a chance now kwa ile maandamano, then na sisi pia tuingie tuanze kumeet zile demands zetu.
No.
So kuna problem hapa kwamba kila maandamano yakifanyika, it's a chance for those who feel that they are deprived from their rights, getting their rights, that it's a chance now to sustain their lives. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba in my opinion, I think there's nothing, it's not a problem for people to fill the streets. But the question will be, is it fruitful? Are we coming to the streets?
Yes.
Are we really setting the agenda? What is our agenda? What is the impact of the protest itself? Kwa sababu protest pia nazo zina vigezo vyake ili viweze kuwa ni fruitful. Wanasema kwamba lazima kuweko na ile coordination.
Shamsa asema sija select a team.
Not yet.
Mpaka sasa.
Nashangaa.
Wow.
Anyway, si mtu wa mpira.
Si mtu wa mpira, si shabiki wa mpira.
I'm slowly learning to be.
Lakini but mpira utakushughulisha. It's like a siasa. Sometimes you hear people think, "Ah, I don't want to politics." So if you distance yourself from politics, does not mean that politics will distance from you.
100%.
You know.
So with World Cup, I'm going to draw myself closer to the teams when they've shown me that they have the capabilities of winning.
Yes. Okay. Aha.
But for now, not yet, not yet.
But teams are winning. So many they are winning.
People are going home as well.
Oh,
So I might select a team and they go home.
okay.
That's some risky business. I'm
Yeah.
It's a risky business, okay?
waiting for at least four of them. But let's go back to our conversation.
Yes.
And you said something very important before we broke off for Tone la Spoti. You said, are the demonstrations fruitful?
Yes.
We see that last year we did have a demonstrations, and what we got was destruction of property, and we even lost more lives. And the numbers that have currently been announced is that 127 people have been killed since the 2024 finance bill. And so far, only 3 cases have made it to court, 3 taken to the ODP, and only 4 solved. So we're still taking matters to the streets, but are we getting results for going to the streets? And that's why I was asking you, is there a need for us to keep going to the streets if the only thing we're adding is the number of people that are dying and the property is destroyed?
There is no need, there is no need, but I think we have to look at the Constitution of Kenya. Fundamentally, this is a right. I think if you read Constitution, you'll come across with the Bill of Rights, kwamba kuna haki ya wewe kuandamana.
No.
Yeah.
So this is a right. Sasa whether it is done vizuri au vizuri, si kazi yetu, ni kazi ya serikali. Ushanipata, kuhakikisha kwamba haya maandamano yanakwenda in according to the law. But I've put it earlier that these protests and demonstrations actually are part, wengine wanaangalia ni avenue pia ya kupora mali, kwa sababu people are struggling and grappling with poverty. So mwingine hata hashiriki pale katika maandamano, and he then does not know the agenda of the demonstrations and protest. But I think for him, he has taken a chance now for to kuiba mali. And now this rests to the police and police force. Police force, one of the core functions of police force is to maintain law and order. You understand?
Yes.
Na pia katika masuala security, you cannot use violence, no, to eradicate violence.
Yes.
Ushanipata? Yani kupambana na ofisi na uhuni, na wewe usitumie vita vya nini? Visa vya kihuni. Well, there is a very bold statement that came from the president, I think 2024, aliposema kwamba lazima tuwapige miguu.
Risasi za miguu.
Sasa vipi una handle mtoto, yani mtoto wako kisha mwambie unampige na miguu nini? Na wakati kuna haki. Nadhani you cannot use violence to eradicate violence. Lazima uwe sober enough kudhibiti haya maandamano.
And do you think they're politicized at this point, the demonstrations?
Of course, you cannot isolate politics from demonstrations. And apart from that, I think it's important, first of all, to ask ourselves, so what is the agenda in this protest? Agenda ile, we have to address. This is about economic agenda. People are not satisfied here. The cost of living is too high, right? People are not meeting their basic needs. So I think these are the issues that the government has to address. Lazima ni serikali iangalie hapa. Si kuja na ile emotions, reactions zile za kureact kitu without kuangalia the root cause of this. This is a message. People are passing the message here that, you look, we are not satisfied. Things are not resolved squarely. We feel that we have been left behind, so we are languishing in a poverty, and this is the time that we have to raise our voice and concern. And then you use force.
Right.
So you generate that force again. Ni kama nyumba yenyewe inaungua tayari, unachukua petrol na unaongeza tena.
Ongeza.
Sheikh Shaban, swali la Shamsa niliweke hivi kwamba haya ni makumbusho.
Yes, sir. Yes.
Whatever do people call them, hayo ni makumbusho ya whatever happened 2024 na 2025.
Kumbukizi. In 2024, yes. 2024.
Wanasiasa wao ndo wanataka kuifungamanisha na finance bill ya mwaka huu ambayo rais anakwenda kuitia saini leo ili iweze kuanza kufanya kazi kuanzia Julai mosi.
Naam. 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 Naam.
Sasa ikiwa ni makumbusho ya waliotangulia mbele za haki, amesema 127 kulingana na takwimu ambazo kwamba zipo, ipo haja ya sisi kwenda kuwakumbuka hawa Kwa kuandamana barabarani?
Yes. Na kulingana. Naam. Naam.
Kuna huo uzito?
Naam.
Kuna hiyo tija? Yani hizi kumbukumbu kama amefariki, bila shaka kuna wale ambao kwamba tumewazika. Tunayo sehemu ambao kwamba tumewazika. Kuna mwingine alisema hapa kuna na misikiti na kuna na makanisa, si kuwakumbuka wale ni kwenye kufanya ibada, kwamba walitangulia, hayakwenda vile ambavyo kwamba tunataka, tunamshtakia Mungu.
Ndio. Naam.
Ni sawa kwenda kumshtakia Mungu kuwakumbuka barabarani wakati serikali imesema
Naam.
hakuta kwa maneno ya Kindiki, there will be no monkey business on Thursday.
Ndio. Sasa Salim, labda I want to break down it this way.
Yes.
Kwanza hawa watu wana kilio. Tumeuawa sisi, ushanipata? Na kimaoni yao hawajasikizwa mpaka sasa, kama alivyotaja hizi namba za kutamausha, hawajasikilizwa kilio chao.
Wamesikizwa.
Yani, kwa maana kwamba mpaka sasa hawajulikani, wengine hatima zao. Ukiangalia runinga na nini, utashangaa kwamba kama ambaye kuna watu mpaka sasa hawajulikani wako wapi.
Ndio.
Sasa elewa kwamba hawa watu wana hisia, wanaona mbona hamjatusikiza. Kwa hiyo tuna haki ya kufanya kumbukizi.
Okay.
Kwa maana haya, hii ndio kimaoni yangu, siwasemei, unaona, mngewalika mmoja hapa, lakini naona wanasema kwamba no, sisi tutaingia barabarani kupaza sauti yetu, kwa sababu ilikuwa hakuna sababu ya kuua miongoni wetu.
No. No.
We were exercising our right. So there was no any reason no, for the government to kill, into quotes, maanake hatujui ni serikali, to kill, unaona, wale waandamanaji.
No.
So I think watu wanaona kwamba this is the only avenue, the only time kwamba labda serikali itatusikiza. Ushanipata?
Kwa njia hiyo.
Kwa njia hiyo, na nimesema kwamba politics inakwenda na time.
Yes.
Kwa nini wasiweke tarehe 22? Kwa nini wanaweka tarehe 25? Kwa sababu wanajua kwamba hii ndio tarehe huenda serikali ikatusikiza. You need to fix things here. Things are not going on the right direction. So our cry, we are crying foul, the government should hear. Lazima serikali, ndio maana wanachagua hivyo, ndio maana kuna siku za ukimwi duniani. Huwezi kusherehekea siku ya ukimwi tofauti na siku ya Father's Day kama juzi. So nadhani timing is important in politics, that's very important.
Okay.
So in my opinion, I think wana haki kama waandamanaji, lakini pia wachunge kwamba haki ya kuandamana ipo, lakini haki ya kuandamana ni lazima iheshimu maadili ya mwenzako.
All right. Okay. Oh.
Usipige gari ya mtu, usipige duka la mtu, yani usivunje duka la mtu. Naam.
Okay. Nafikiri hilo tuliache.
Naam.
Tuje kwenye sarakasi za siasa sasa. Chama cha ODM kimesambaratika kutokana na maamuzi ya jana yaliyosomwa na acting secretary general, woman rep yule wa ni wapi?
ODM, naam. General.
Omayo? Catherine Omayo, kama nitakuwa sijakosea jina.
ODM was a strong party with the presence of Raila Odinga. The passing away of Raila Odinga actually was a catalyst. What we see right now, kwamba ODM is, to be fair, I think it is in ICU. But I can't really roll out because I know this is a political party. But my concern is, why do we have such parties that exist along with personalities, then yule mtu akifa chama kinakufa?
Kinafifia.
Unlike kama zile wanasema vibrant democracies like maybe America, the Democrats, and all the way from Christopher Columbus, Democrats wana exist mpaka wa leo.
Democrats na Republican.
Obama was a Democrat. The party still exists. When you go to England, you have Conservatives and Labour.
Yeah. Labour, yes.
These are old parties. You know, the oldest parliament in the world is Westminster. Na imeexist. Ndio Starmer amejiuzulu hivi karibuni, lakini vyama bado viko pale pale.
Yes. Vyama viko.
Kwa sababu gani? Kwa sababu the party, any political party that is very strong should be based on ideology.
Our parties, mimi nasema si parties, these are affiliations. Ushanielewa? These are only affiliations, ni miungano ya kikabila tu peke yake. Kwa hivyo na chama ni Barisa. Kwa hiyo ushanielewa kwamba Barisa ndiye chama, ndiye ni decision maker, ndiye anaathiri policy za chama, na yeye ndiye atasema Shabani nitakaupiganie, na kama hakutaki vyovyote vile unajua katika primaries ya parties mambo kama hayo hudhihirika.
Oh. Kwanza hicho cha ODM.
Oh, vyama vyote vyote.
Vyote, lakini cha ODM chaongoza hapa.
Kwa hivyo nahisi kwamba ODM inakwenda yani mkondo ule ule, kwa sababu ilikuwa si chama kwa maana ya kisiasa, na si ODM tu peke yake, hata hii miungano yote. Nikuulize Barisa, Kenya ni nchi ya kiajabu naweza sema katika siasa, kwa maana kwamba vyama vinaundwa kila uchao.
Kila kwa 90 na ngapi ama ni 100?
How many, no, 200 parties, if you look at the political register right now, we are close to 200 parties. So these are not parties, these are affiliations. Unaona, that's why in political science we say briefcase parties, vyama vya kwamba mimi naunda tu wakati wa uchaguzi uko pale, then after election nikuuze nini, watu kama hawa.
Kwa sababu nitatengeneza pesa.
So this is the ODM. I think this is the impact of ODM, kwamba tuna siasa zetu hizi za kidemokrasia kwamba zinaelekeza watu. That's why Raila was a party, was ODM, and ODM was Raila Odinga.
Now, hatma ya Sifuna baada ya matamshi ya kumfurusha rasmi jana inakaaje kisiasa?
Sifuna anataka kuonyesha kwamba yeye ni kijana na ana ambition ya kisiasa, inaitwa yani political ambition. Na ODM ina maradhi ya old gays and new gays, yani wale mababe, wale watu wa zamani ambao wale wazee lugha yao wanasema sisi tusizunguke mbuyu, serikali tunayo and harmonized, I mean, broad-based government.
Wazee.
Afadhali tubakie ndani ya serikali kuliko kujitoa katika serikali kisha turudi tena on the ground tuanze kutafuta tena kura na nini, na wakati tayari tushashika ng'ombe huku.
Tafuta.
Sifuna na like kama Babu Owino, wao wanajiona kwamba ni watoto, ni vijana ambao wanaona ruwaza zao lazima ziwe wazi, clear vision.
No. Babu Owino, Caleb Amisi.
Lakini sasa my fear ni kwamba I think they are not reading, in my opinion, they are not reading the politics of the day. Swala la siasa hapa si kwamba tu uwe na ambition. You have to, wewe je mwenyewe una ground na misuli na kula na watu wazima, yani ushikwe mkono.
Okay.
Sasa nadhani Sifuna is having that future, but I think he lacks hiyo clarity ya kwamba je, hizi siasa utasikizwa tu ukienda peke yako ama mpaka ubebwe na watu wengine.
Watu wengine.
Hii nadhani huenda ikamletea shida. Lakini pia in another context, Sifuna, if he will build and maintain hiyo jambo lake, yani ile sifa yake, huenda akawa ni champion kwa msingi kwamba watu watamwona kwamba huyu kweli amekuwa na msimamo. Lakini politics dapo si msimamo hapa. Politics inabidi ni nani ana nguvu.
No.
Sasa siasa si maswala mimi tu nijitokeze tu hivi. Je, utabebwa na nani? Utashikwa mkono na nani? Kwa sababu kuna swala za kibabe, the might is right. So I think Sifuna ingekuwa ni mwanasiasa muhodari zaidi, asingesubiri hii hali. Ni pale pale mwanzo angejitoa yeye mwenyewe pasina kumalizwa, kwa sababu ukishamalizwa ina maana huyu aliyekumaliza anaweza kukuvunja pia misuli yako ya kisiasa.
Ungeondoka.
Kwa hivyo lazima ilikuwa ajitayarishe, labda ajitoe yeye mwenyewe katika siasa. Hii inaitwa victimhood politics. Unajua ukijitoa katika siasa watu watasema, ah, Salimu ameonewa kweli. So it will be easy for you to garner a support because people will have that sympathy with you. They will sympathize with you that Salim actually ni mtu ambaye anapigania haki na ni mtu ambaye amesimama from the day one, so he is very strong enough. I think we can move together. Huyu mtu anaweza kutupeleka mbali. Lakini unasubiri mambo ya vifika hapa ndipo utolewe kama hivi.
Nadhani hili litamcost kwa sababu wale wanaokutoa wana nguvu.
No.
Na this is what we call the might is right kind of politics now.
No. All right, so there has been a lot of debate when it comes to the members of parliament and whether or not they're representing the will of the people that put them there. And this has been evident through the vote that we saw on the finance bill. We have a total of how many members of parliament in total?
The president, total to 349.
349. But when we saw the voting, only 122 were there to vote yes, and only 40 were there to vote no.
104, yes.
And yesterday we had very strong words from our president regarding the ones that voted no. So my first question is, do you feel like the members of parliament are in the government to represent the people, or are they there just to go with the flow? That's number one. And number two, from what the president uttered yesterday, ambapo alikuwa anawashambulia wale ambao vote no, was he implying that when you go to the parliament, your only wish is to vote whatever the greater part wants to push forward?
Naam. Wali I will vote no.
Because you cannot shame someone for having a voice.
Double standard politics.
Tuongezee hapo hapo. Na kuna wale 183 ambao hawakwenda
Hawakuwepo.
Hawakuweko.
kabisa.
Us.
Hawa pia.
In fact, I was to raise that question.
Yes.
This is a double standard politics because katika siasa ya demokrasia tunaambiwa kwamba kuwe na mihimili mitatu ambayo should operate independently.
Yes.
The parliament should be left kwamba iweze kuamua kama parliament, executive vile vile and judiciary. But what we are seeing right now is hiyo tug of war. Yule ambaye ana upper hand zaidi ndiye anaathiri, na hii ndivyo hali halisi. Wakati mwingine hata si not the will of the people sometimes. I think we have to be very cautious. Sometimes not the will of the people, it's the will of the 1%.
Right.
Sometimes kuna miswada inapitishwa bungeni ambayo hata raia hawaitaki kamwe, lakini itabidi ipitishwe vile vile.
Yes.
Kwa hivyo hii ni crisis. Bunge likiamua mfano kulingana na utendakazi ni kwamba bunge lazima liwe na maamuzi yake na maamuzi yale yasiwe na influence ya mtu mwingine, tofauti na hali ambayo tunaiona kwamba bunge linaweza likaamua kwa shinikizo la mtu mwingine.
No.
Nafikiri ilipokuja swala la pia Gachagua, you saw the carcass, okay?
Yes.
Some actually felt that hatukupewa nafasi ya kutosha. Wengine wakasema kuna bahasha zilitembea kwa waheshimiwa. We don't know actually, we cannot substantiate this.
Allegedly.
Yes, it's allegedly. But that is the reality. So the key point is that bunge haliwakilishi ile the will of the people, unaona, bali wakati mwingine ni will of those who in power, unaona.
Power.
This is number one. Number two, katika masuala ya finance bill, this tells you, Shamsa, that finance bill is not just a economic document, it's a political document.
Yes.
So, in other words, politicians have an impact on what actually is contained in the finance bill, because wao ndio wanaamua who gets what he gets, unaona, how much are we going to collect from the tax, unaona. Kwa hivyo you cannot isolate politicians from the whole process of budget making process.
Okay.
This is something that is, and this is a famous quote in political science kwamba finance bill is not just an economic document but a political document. Here we are.
Yes.
Ndio naona kwamba wabunge wengine hawakwenda pale, lakini pia uelewe wabunge nao ni wajanja.
No.
Wanaona kwamba labda this is a pressing issue and they don't know. It's like that they are translating that budgets are annual punishment to the common man. Wanaelewa kama ni fimbo ya kila mwaka.
Yeah.
Sasa in order for you to be seen as kwamba wewe ni savior na nini, usiingie katika kuvoti na nini ili uonekane we are playing safe.
Yes.
Lakini in other words unajua kwamba itapitishwa kwa sababu bunge inaangalia majority, sio? Na filan itapitishwa, na mpaka sasa iko katika, nafikiri iko katika hand ya rais, wakati wote itakuwa signed
It's being signed today.
Itakuwa
as a law. Kama.
Sheria.
Lakini pia nimesema pia double standard. If you look at the budget if sasa estimation utakuta elimu imepewa
700.
700 and
700, unaona, kisha security na pia national governments, unaona.
Yes.
So hawa wabunge wanatoka mashinani watataka pesa, Ushanipata? Kwa hivyo nadhani this is a sycophant stand. Ni kana kwamba sitaki kuonekana niko kule, lakini pia naomba mambo ende vile navyotaka sisi. Naam.
Aya, Shamsa, manake leo nafikiri tunamalizia hapa hapa kwenye saa hii saa 1.
Naam.
Martha Karua alikwenda akazuiliwa Entebbe, akarudi.
Naam. Naam. Naam.
Ye ni wakili, alikuwa amekwenda kumwakilisha
Besigye.
Besigye, Kizza Besigye. Kiza kimemwandama kweli.
Kimemwandama sana.
Mambo ya Martha Karua na kwenda mataifa ya wenyewe na kupata mkwamo na kurudishwa na inakaje?
I look at this way, Kenya in East Africa, in East and Central Africa is regarded as a vibrant democracy. And this was designed by the Mzungu.
Yes.
Kwamba hapa Kenya ni nchi ambayo ina space kubwa ya demokrasia. Na nadhani hii ndio imetupagawisha, Kiswahili nisema hivyo. Kwa hivyo we feel that we own that responsibility to back at any neighbor na nani na mengineo kama haya. But in 1648 kulikuwa kuna Westphalia Treaty. Westphalia Treaty. This is a treaty that was signed to protect the sovereignty of any nation. That kila nchi ina mipaka yake. Lakini ndio nafahamu kwamba ya mambo haya ni affordable on paper, but when it comes to in practicality, things are much different. Sisi tuingie Uganda ama tuende Tanzania kufuatilia wanaharakati kule na nini. Then wakati huo huo kwetu kuna matatizo yale ambayo tunakwenda katika nchi za nyingine.
Nyingine.
Sasa tuna yani, ni kana kwamba tumepagawishwa hivyo, tunajiona kwamba sisi tunamiliki kila kitu, kwa hivyo tuna haki ya kufuatilia pale. Lakini hawa nao pia wanaopinga kwamba oh, kwa nini Martha Karua anaenda kule? Kwa nini Mganda naye ana deploy jeshi Congo? Why? Kwa hiyo this is a double standard of politics today. Wewe unapinga upande huu wa kushoto, lakini upande wa kulia unafanya yale yale unayopinga. Ikiwa sisi tunasema kwamba mfano kama Samia alipopinga ho wa Kenya tuwatia adabu sijui nini, bunge la Tanzania lileta vurugu sana. Ho wa Kenya tuwatia adabu, juzi nayo nchi yao ikiingia mitihani hawakusema tena. Why una deploy army katika Rwanda kwa nchi ya mwenzako? So this is a double standard politics, kwamba we are not sincere enough, we don't even believe on the principles that we put ourselves on the place. Kwa hivyo Martha Karua, nadhani mimi nahisi kwamba dhulma ikitendeka mahala popote, Salimu, lazima ipingwe. Kimaoni yangu, yani in their own context, because Besigye ni mtu ambaye anajulikana kule ni mpinzani kadha kadha, but we don't know actually, je, Besigye, is he serious in his opposition or anawekwa ili ile tunasema emotional catharsis?
Dhulma.
Okay.
Emotional catharsis means that you only aiming at winning the sentiments of people, just making people to believe that you are doing for them. Lakini in the real sense you are working for the government.
Okay.
Kwa sababu wanasema for a democracy to be vibrant, you need to create opposition. So any opposition that is vibrant is taken as a mature democracy. Lakini in the real sense niseme kwamba yani tuna bad cop and good cop. Yani wanasiasa ni wale wale, lakini wengine wajifanya waungwana na wengine wajifanya wasaliti, yani hujifanya waungwana na wabaya.
No.
Sasa Besigye ana solution gani la Waganda? Mpaka sasa Uganda is dragging. Hivi nasoma makala moja hivi sasa inaingia katika BRICS, masuala ya kiuchumi haya. So what solutions has he put in place for Ugandans? Martha Karua, unakwenda kule ku nchi ya watu, unakwenda kufuatilia mambo hayo. Je, nawe hapa Kenya umefix? Kuna vitu hapo vinafanyika, umefix kama hivyo? Kwa hivyo I look at it as the politics of opportunism and the politics of double standards, that we are not sincere enough. We don't believe on ideas that we really have.
Okay.
Naam.
Asante sana Sheikh Shabani Mwalimu kwa kuja na upeo wa fikra na maoni yako yana utofauti mkubwa.
Asante. Asante sana. Naam. Naam, asante.
So Leo naomba tukomie hapo.
Naam. Mimi sina shida.
Panapo majaliwa yake Mola Maula.
Mimi niwashukuru sana.
Yes.
Though the debate is hot, kwa hivyo nawashukuru sana. And niko nyumbani sasa, nasikia Waswahili nasema nabweteka kiasi fulani.
Kabisa.
Naam, nashukuru.
Yeah.
Aya, asante sana kwa kuja.
Naam, asante. Asante.
Twende kwenye chumba cha habari tupate taarifa ya habari. Tukirudi tunarudi na mgeni mwingine.
Mwingine
Tuje tuzungumze sasa ya afya.
mambo ya afya. Yes.
Yes.